Sasa nyosha mikono yako miwili juu kabisa. Karabasheketerebokosikaramakontariabakasaya. Yeteremakosikatarabakosikitiribakoshika. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, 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 ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe, Bwana, ni wewe, Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu kuabudiwa, ni wewe Yesu kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu kuabudiwa,
Endoriaba sakamoraba, randoriaba kuriaba, randoriaba sakamoraba, rakantariaba, rondoriaba kuriaba, rakanta. Paza sauti yako mbele za Bwana. Rakantariaba shika, mwambie Mungu Roho Mtakatifu, sema nami katika asubuhi ya leo. Yuko mahali hapa, anaitwa Roho uweza, anaitwa Roho neno. Yuko mahali hapa, yupo katikati yetu kunena na maisha yetu. Yeye ulituma neno lake ili kututoa katika maangamizi. Yeye ulituma neno lake ili kutuponya. Yuko mahali hapa, neno lake ni uzima, neno lake ni afya, neno lake ni uponyaji, neno lake ni baraka. Fungua moyo wako, mwambie Roho Mtakatifu, sema nami Roho uweza, sema nami Roho neno. Randoriaba rakantariaba rendoriaba sakamoraba rondoriaba. Nyosha mikono yako miwili juu. Randoriaba sikamoraba rakantariaba. O Mtakatifu Bwana, O Mtakatifu, O Mtakatifu Yesu, O Mtakatifu, O Mtakatifu Bwana, Mtakatifu, oh Mtakatifu Yesu, oh Mtakatifu, oh Mtakatifu.
Mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Inua mikono yako, mwambie wewe ni mtakatifu. Oh Mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
woo! Oh Mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
oh Mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
tumwambie tena,
mtakatifu Bwana,
yuko mahali hapa, yupo katikati yetu.
mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Mwambie tena,
mtakatifu Bwana,
Yesu,
mtakatifu,
Mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu.
oh, sema unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza,
Yesu unaweza, unaweza,
unaweza,
unaweza katika maisha yetu, unaweza kututia nguvu, unaweza.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Oh! Sema unaweza.
unaweza Bwana, unaweza,
Tumwambie tena, Yesu unaweza, Yesu unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
Yesu unaweza, Yesu unaweza Baba.
unaweza Bwana, unaweza,
Sema unaweza
unaweza Bwana, unaweza,
Bwana, unaweza
unaweza Bwana,
Bwana,
unaweza,
Mtakatifu. Inua mikono yako, mwambie wewe ni mtakatifu.
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Oh, mtakatifu.
mtakatifu Bwana,
Bwana, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu.
mtakatifu, mtakatifu Bwana,
Oh, Bwana, yuko mahali hapa.
mtakatifu,
Oh, mtakatifu.
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Mtakatifu.
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Oh, Bwana Yesu. Oh, mtakatifu.
mtakatifu Bwana,
Bwana, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu.
mtakatifu, mtakatifu Bwana,
Bwana, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu.
mtakatifu,
Oh, come on, Sentariabo, Andoriaba Kuriabo, oh, come on, Sakantariaba, Rendoriama Kuriaba, Rakantariaba, Rendoriama Sakamaraba,
mtakatifu Bwana, mtakatifu.
Haleluya.
Rendoriaba Kuriaba, Rendoriama.
Leo ni siku njema nyingine ambayo Bwana ametujalia, na tunaamini ya kwamba wema wake utakuwa pamoja nasi tena. Alafu hata kama sikujua nilizaliwa lini,
I don't know when I was born.
leo ni birthday yangu.
Today it's my birthday.
Nilichagua siku moja kati ya mwaka kwa sababu ni kweli nilizaliwa,
I chose one day in the year. It is true I was born.
na wazazi walinipa kuelewa ni majira gani,
They may understand what season I was born.
kwa kulinganisha majira ya kule.
At the season of that time,
Kwanza ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani,
it was the time of Ramadan.
Alafu ilikuwa ni wakati mazao yote yamekomaa,
And all crops had matured.
ambavyo ndivyo inavyokuwa katika cycles za kilimo kule nilikozaliwa.
That is how it is in the cycle of agriculture.
Kwa hiyo nikacoin kuwa ni tarehe 16
I just thought it was 16th
mwezi wa 3 ndiko nilikozaliwa.
of March.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It's when I was born.
Lakini sio hivyo tu kwamba wewe na mimi tuko hai mpaka leo, ni sababu ya kumwambia Mungu asante.
Not only that, you and I are alive today. A reason to tell God thank you.
Lakini
But
kulikuwa hakuna mvua nchi nzima,
there was no rain in the whole nation,
maeneo machache tu ndio kulikuwa na mvua, lakini sasa kunanyesha.
only in few places. But now it is raining.
Na leo kumenyesha sana, na kwa sababu sisi hapa maji hapo chini yako mengi,
We have a lot of water on the table.
kwa hiyo tuko kama vile kwenye mafuriko.
It's like you're in the flood.
Lakini usijisikie vibaya, wakati mwingine baraka huja namna hiyo.
Don't feel bad. Blessings come that way sometimes.
Tumshukuru Mungu pia kwa hilo.
Let's thank God for that too.
Kwa hiyo hapo nimekuonyesha tu mambo machache, but I want you to have 2 minutes seriously tell God thank you
I've shown you a few things. Nataka uwe na dakika mbili. Mwambie Mungu asante kwa kumaanisha kabisa.
for many things which the Lord has done unto your life.
Kwa yote ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yako, mwambie asante.
Just tell him thank you.
Mwambie asante kwa kumaanisha kabisa.
He deserves our thanksgiving.
Anastahili shukrani zetu.
Tell him thank you.
Mwambie Baba asante, tuombe.
Let's pray.
Thank you, Jesus.
Rekotaria rabakosinda rebeka mailabo. Msiondoke, I would like you to sing another song.
Nataka muimbe tena, msiondoke.
Rikatoria bakasande rebeka mailabo.
Thank you, Jesus. Asante
Yekonda nora makunda riarabakosika.
kwa wema, asante kwa fadhili,
We say thank you, Lord.
asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Baba, tunasema tu ni asante.
Thank you, King of Kings.
Asante kwa kila kitu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante kwa wema, asante kwa asante kwa uaminifu wako.
Rikatori bakosande rebeka mailabo. Rakataria rabakosinda.
Asante Bwana.
Yekonda nora makunda rebeka mailabo.
Baba, tunasema ni asante. Mungu, tunasema
Robobo sakataria rabakosinda. Rika na ramakunda rebekansina. Yeso kataria rabakosika.
mama
Okatori bakosinda rebeka mailabo.
asante Bwana Yesu.
Baba, tunasema asante.
Asante Mungu, asante Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa wema wako. Asante kwa uwepo wako maishani mwetu. Asante kwa afya.
Asante Mtakatifu.
Asante kwa uponyaji. Asante kwa baraka.
Father, we say thank you. Thank you for your blessings.
Asante kwa neema yako. Mungu umekuwa mwema siku zote katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu. Ramayanda rababosa.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Yeso kataria rabakosinda.
Father, we say thank you for your Father, we say thank you for your Father, we say thank you for your mercy.
Yekonda noramakunda rebekama ilabo. Rababosa kata. Rikatori bakosinda.
Father, we say thank you.
Yentenere mekonda noramainda.
Thank you, Lord, for your love.
Azemembo gazika.
Thank you for your loving Thank you for your protection.
Rekotaria rabakosinde. Yekento narimakashanda.
Thank you for your mercies, for being Jehovah.
Yekotaria rababosika.
Thank you for being our God.
We say thank you, Lord.
Thank you for choosing us to be your son.
You are worthy of our thanksgiving.
Thank you, Jesus.
We bless your name.
Father, we say thank you.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, God of Almighty.
Baba, asante, asante katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name, we say thank you, Lord.
Baba, tunasema ni asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
We shall sing together.
Tutaimba kwa pamoja.
Ametenda ambayo mwanadamu hawezi kutenda. And somebody please help me kuiondoa hilo, silipende kuliona hapo. Hata kama limetusaidia alafu kufutwe futwe hapo. Ametenda.
Haufananishwi na kitu kingine.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Hebu sema kwa maneno yako mwenyewe. Asante and praise and worship team. May the Lord bless you. Hebu mwambie Mungu wewe mwenyewe, umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ninapenda kwa acknowledge you have done what men cannot do on me.
Umefanya ambayo mwanadamu hawezi.
Ninasema asante Jehova, ni kwa wema wako tu.
Baba, ninasema ni it's by your goodness.
Ingelikuwa ni kwa kikao, kuna wengine wangesema hapana.
But others could say no.
Ingelikuwa wanatafutwa watu kutoa opinion, kuna wengine wangesema hapana.
Could opinions people. People could say no.
Lakini wewe kwa wema wako umenipa haya mambo yote, umenitendea haya mambo yote.
But for your goodness, you have given me all these things. You have done unto me all these.
Asante, kwa maana wewe ni Mungu usiye na upendeleo.
Thank you because you are God. You have no favoritism.
Sisi sote ni sawa mbele zako.
We are all equal before you.
Wewe ni Mungu mwema kwetu, ni Baba mwema kwetu, unatujali, unatupa mahitaji yetu.
You are a good God. You are a good Father. And you care for us. You give us our needs.
Nasema asante Baba, hata kwa ajili ya kanisa hili umekuwa mwema kwetu.
Father, we say thank you. Even for the church, you have been good to us.
Asante hata kwa kila familia iliyowakilishwa mahali hapa, umekuwa mwema kwetu.
Thank you. In every family in this place, you are always good.
Asante Baba, asante hata kwa ajili ya kila mmoja wetu, umekuwa mwema.
Thank you, Father. Thank you, Father. For everyone here, you have always been good.
Ni kweli wakati mwingine tunapitia magumu, lakini mengine Baba yana lengo la kutuletea mema.
Sometimes we fall, but others, just to bring us good.
Tunasema asante Baba, hekima yako ni ajabu, uweza wako ni wa ajabu, upendo wako ni wa ajabu.
We say thank you, Lord. Your wisdom is amazing. Your power is amazing. Your love is amazing.
Asante Jehova, asante hata kutupa wokovu.
Father, we say thank you. Thank you for salvation.
Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe.
Your name be glorified. Your name to be honored.
Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti ninaomba nikiamini.
Name of Jesus of Nazareth. I pray and believe.
Lakini Baba pia lipake mafuta neno lako, na asiweko yeyote ambaye wewe utampita.
Father, also anoint your word. Let no one that you bypass.
Sema na kila mmoja wetu sawasawa na hatua alionayo katika maisha, sawasawa na mambo anayopitia katika maisha, sawasawa na anachotamani wewe utende katika maisha yake.
Speak to every one of us according to their standard in their life, according to what they go through in life, according to their desire upon their lives.
Ni kwa jina la Yesu.
It's in the name of Jesus.
Watu wote na tuseme amen.
May we all say amen.
Now you may get seated.
Tunaweza kuchukua viti vyetu vya miujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our message this morning is overcoming discouragement.
Ujumbe wetu asubuhi ya leo ni kushinda kukatishwa tamaa.
Is overcoming discouragement.
Kushinda kukatishwa tamaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I visited the dictionary,
Nilipotembelea kamusi,
discouragement means losing confidence
kukatishwa tamaa ni kupoteza ujasiri
or moving motivation.
au kupoteza hari uliyokuwa nayo ya jambo fulani.
When you lose confidence on anything,
Ukipoteza ujasiri wa jambo lolote,
that means you are discouraged.
inamaanisha umekatishwa tamaa.
Or when you lose motivation,
Au unapopoteza hari ya kufanya jambo,
that's when you are discouraged.
hapa unakuwa umekatishwa tamaa.
It may be called disappointment.
Yes.
It may be called disappointment.
Inaweza pia kumaanisha mtu kukuangusha kwenye jambo fulani
It may be called despondence.
au kuangusha kwenye jambo fulani.
It may be disheartedness.
Inaweza ikawa ni kuvunjwa moyo kwenye jambo fulani,
It may be dispiritedness,
kuondolewa ile roho ya kutamani kufanya kitu fulani, au kushushwa chini kabisa.
or downheartedness. When someone is dejected, we say is discouraged.
Mtu anapokuwa amefanyiwa hivyo, tunasema mtu huyu amekatishwa tamaa.
When someone is wretched,
Mtu anapokuwa amekatishwa tamaa,
we mean he is discouraged.
anakuwa amekatishwa tamaa kabisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a vast topic in the Bible.
Huu ni ujumbe mkubwa sana kwenye Biblia.
We will deal it twice.
Tutaitembelea tu mara mbili.
We will go on it this day and another day, because I can't go through it in a day.
Tutasoma leo hivyo, na siku nyingine pia tutapitia ujumbe huu. Siwezi kupitia vyote katika siku moja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible is full of examples
Biblia imejaa mifano
of people who got discouraged.
ya watu ambao walikatishwa tamaa.
and has got examples of people who gained encouragement.
na pia ina mifano ya watu ambao walipata kutiwa moyo tena,
They decided to encourage themselves,
waliamua kujitia nguvu wenyewe
and they overcame some of the things.
na wakashinda baadhi ya mambo.
So we will be learning this morning
Tutakuwa tukijifunza asubuhi ya leo
from their lives.
kutoka katika maisha yao.
The nation of Israel itself,
Taifa la Israel lenyewe
when it was coming from Egypt to Canaan,
lilipokuwa linatokea Misri kwenda Kanaani,
the Bible records 10 times
Biblia imeandika pale mara 10
when they got discouraged.
ambako walikata tamaa,
And every time they got discouraged,
na kile walipokata tamaa
they came against Moses.
walikuja kinyume na Musa,
They came against Aaron.
walikuja kinyume na Haruni,
And they spoke evil against God himself.
na wakaongea mabaya kinyume na Mungu mwenyewe.
And they spoke that it's better we go back to Egypt.
Wakasema ni bora turudi tu Misri kule,
It is of no use to go to Canaan.
haina maana kabisa kuelekea Kanaani,
After all, we don't know that land.
kwanza hatuijui hiyo nchi ilivyo.
And they forgot everything which God did unto them.
Wakasahau yote ambayo Mungu alikwisha watendea.
These are the Israelites, people like us.
Hawa walikuwa wana wa Israel, ni watu kama sisi, tunaweza kufananishwa nao.
And we can be like them. Many times we forget what God has done in our lives.
Mara nyingi tunasahau ambayo Mungu ameyafanya maishani mwetu.
We forget the good things which we have experienced.
Tunasahau matendo mema ambayo tumekuwa tukiyapitia,
And the devil points our eyes, our understanding on the hopeless things,
na adui anaelekeza macho yetu, uelewa wetu kwenye yale ambayo hayana tumaini, ili na sisi pia tukose tumaini kwamba tutakuwa watu ambao tumeharibika kabisa, tuwe watu ambao tumekatishwa tamaa, ili kwamba tukatishwe tamaa.
that we may be hopeless, that we may be wretched, that we may be pointed, that we may get despondence. The Bible is telling us not to.
Biblia inatuambia tusifanye hivyo.
Losing confidence in your God
Unajua, kupoteza ujasiri kwa Mungu wako
or losing motivation in what you are supposed to be doing
au kupoteza hari katika yale ambayo unapaswa kufanya
is the first step towards the grave, towards destruction.
ni hatua ya kwanza ya kwenda katika kaburi, kuelekea uharibifu.
You will die soon, spiritually or physically, if you get discouraged.
Utakufa mapema kiroho au hata kimwili ukikatishwa tamaa namna hiyo.
And there is a story someone narrated.
Ipo hadithi, kuna mtu alihadithia.
You know, these are just stories which the wise give
Unajua hizi ni hadithi tusimulizi ambazo wenye hekima huwa wanazitoa kufanya watu waelewe zaidi.
to make people understand. Because some other people cannot understand unless through parables.
Watu wengine wanashindwa kuelewa ni mpaka wapatiwe mifano fulani.
Even Jesus used the same
Hata Yesu pia alifanya vivyo hivyo, alitumia kanuni hiyo ya ufundishaji.
principle. Now that wise man said, one day there was an auction,
Yule mwenye hekima alisema, siku moja kulikuwa kuna mnada.
and that auction was conducted by the devil himself.
Huu mnada uliongozwa na shetani mwenyewe.
He was auctioning his weaponry,
Alikuwa ananadi silaha zake,
and he was selling.
alikuwa anauza sana.
He sold lust,
Akauza ile silaha ya kutamani, silaha ya kisasi, silaha ya mauaji, silaha ya uzinzi, silaha ya uasherati.
vengeance, murder, adultery, fornication, and many, many other things.
Silaha nyingi alikuwa anauza pale, shetani akaziuza sana.
He was auctioning, and the people were buying.
Alikuwa anazinadi pale, watu wananunua tu kwa furaha pale.
But there was another thing
Kulikuwa na kitu kingine kilikuwa kinakaribia pale,
around the corner. It was like it was used.
ni kama kilikuwa kimetumika sana sana, kimechakaa.
Something was there.
Kilikuwa kiko pale kama kimechakaa hivi.
And someone asked the devil, why are you not selling that one?
Mtu akamuuliza swali shetani, mbona hauuzi hicho ambacho kimechakaa hapo?
Is it because it is well used?
Yaani kwa sababu kimeshatumika sana, kimechoka
It is old?
au kimezeeka sana,
But someone can buy.
mtu anaweza kukinunua.
Please auction it.
Tafadhali hebu kinadi na hicho.
And the devil said, no, I'm not auctioning this.
Shetani akasema, hapana, hiki hapa si kinadi,
This is my dangerous weaponry.
hii ni silaha yangu ya hatari sana,
I use it when it is so difficult to get people, to get a group of people, destroy People sometimes, they can be so faithful.
naitumia nikiwa napitia wakati mgumu na mimi kupata watu, kupata makundi makubwa ya watu, Kuharibu. Watu najua wakati mwingine wanaweza wakawa waaminifu sana, wanaweza wakaliamini neno, wanaweza kawa na nguvu,
They can believe the word. They can be so strong. But with this weapon, the weapon of discouragement, I can get anyone down.
lakini na silaha hii, silaha ya kuwakatisha tamaa, naweza kumpata yeyote akashuka chini, hata yule mwenye nguvu duniani naweza kumshusha mpaka chini kabisa.
Even the strongest on earth, I can get them down. Yes, it's through discouragement.
Ndio, ni kupitia kukatishwa tamaa.
And people who were present at that auction, they were amazed.
Watu ambao walikuwepo katika ule mnada walishangaa sana,
They were amazed. They were astounded
walishangaa sana, wakashangazwa mno
as to why he takes that weaponry
ya kwamba kwa nini anaichukulia hiyo silaha kwa umakini kabisa.
more serious. Now, for this parable, please let us all understand that discouragement is the dangerous weapon of the devil against our lives.
Kutoka katika simulizi hii, sasa hapa wote tuelewe kama kukatishwa tamaa ni silaha ya hatari ya shetani kinyume na maisha yetu.
He uses it to destroy our marriages.
Anaitumia hii silaha kuharibu ndoa zetu, anaitumia
He uses it to destroy our spirituality.
kuharibu kiroho chetu,
He has used it to destroy even ministries, even entire churches like this.
anatumia kuharibu hata huduma, hata makanisa makubwa kama haya, hata taifa kabisa laweza kuharibiwa kupitia kukatishwa tamaa.
Even nations can be destroyed through discouragement. Discouragement comes in many forms.
Unajua inakuja katika namna nyingi nyingi, lakini leo nisikilize tu.
But today, just listen to me. Please open your Bible,
Fungua tu Biblia yako,
the book of Numbers.
kitabu kile cha Hesabu,
Numbers 21.
Hesabu sura 21,
Numbers 21.
Hesabu 21,
Okay. Numbers 21.
Hesabu 21,
Numbers 21.
kitabu kile cha Hesabu sura ya 21,
The Bible from verse 4.
kuanzia ule mstari wa 4.
Can you read?
Yes. Hesabu 21 kuanzia mstari ule wa 4. Biblia inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Mstari wa 5, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri?
The people were downhearted.
Watu walikuwa wamekufa moyo,
The people were disheartened.
watu walikuwa wamevunjika moyo.
And the Bible says it was because of the way.
Biblia inasema ni kwa sababu tu ya njia waliopita.
You may forget God has his own ways.
Unaweza kusahau ya kwamba Mungu ana njia zake,
Not always the way you want.
sio hii njia hiyo hiyo ambayo unaitaka wewe kila siku.
He will always give you the best,
Atakupatia kilicho bora,
but not in the ways you want.
sio katika njia ambazo wewe unazo tayari, bali Mungu ana njia zake.
He has got his own ways. His ways and his thoughts are far above
Njia zake, mawazo yake yako juu sana kuliko unavyofikiri wewe na kuliko tunayoyatamani.
what we think and what we desire. He knows the best for us.
Mungu anajua vilivyo bora kwa ajili yetu.
Now, these people became discouraged.
Hawa watu wakakatishwa tamaa.
And see what they had, what they did.
Angalia walifanya nini hapo.
Endelea.
Ili tufe jangwani, maana hapana chakula wala hapana.
Start from verse 5.
Okay. Mstari ule wa 5 anasema watu wakamnung'unikia Mungu.
You know, when you get discouraged,
Unajua unapokata tamaa lazima ufanye hivi hivi.
you must do the same. You will be discouraged, and therefore you will speak against God.
Utakatishwa tamaa. Hapo utamnung'unikia Mungu.
You'll be murmuring. You know, every time you murmur against people, you are murmuring against God.
Utanung'unika tu. Kila wakati unaponung'unikia watu, unamnung'unikia Mungu hapo hapo.
Oh, the pastor, we don't understand him.
Mchungaji hatumuelewi.
Oh, our mama pastor, we don't understand her.
Mama mchungaji pia hatumuelewi.
Oh, our leader, so and so, we don't understand.
Viongozi wetu jamani, huyu na huyu hatuelewi.
You are discouraged.
Umekata tamaa, maana umekata tamaa, Hayo manunguniko yako
And because you are discouraged, those are not against only those people.
sio kinyume ya watu unaowanung'unikia, bali ni kinyume na Mungu peke yake.
They are against God himself. You may murmur even against your parents,
Unaweza kunung'unika hata kinyume cha wazazi wako.
but you are not murmuring against them.
Jua haunung'uniki kwa ajili yao, unanung'unika kinyume na Mungu.
You are murmuring against God. Do you know your life is in the hands of God?
Unajua maisha yako yapo katika maisha ya mikono ya Mungu.
And if it is in the hands of God, everything that happens is what has been allowed.
Kama ipo katika mikono ya Mungu, kila kinachotokea ndio ambacho kimeruhusiwa kutokea.
It is God.
Ni Mungu.
So you may be murmuring, but you are murmuring against God.
Unaweza ukawa unanung'unika, unamnung'unikia Mungu, sio mimi.
It's not me. I don't control your life.
Mimi siendeshi maisha yako, wala sio wazazi hawayaendeshi maisha yako, wala sio bosi wako hawaendeshi maisha yako.
It's not your parents. They don't control your life. It's not your employer. They don't control your life. It is God.
Ni Mungu peke yake.
And the next,
Na hapo inapofuata
you murmur against people.
unanung'unika sasa kwa watu.
And do you know why?
Unajua kwa nini?
It's because you are interpreting the events
Ni kwa sababu unatafsiri matukio
through a carnal mind.
kupitia akili yako ya kimwili.
I know you are very intelligent.
Najua una akili sana, najua uko vizuri,
You are very smart. But you interpret things through a carnal mind.
ila unayatafsiri mambo katika mtazamo wa kimwili.
Now, when you interpret things through a carnal mind, you will never do the right thing.
Ukitafsiri kwa mtazamo huo wa kimwili, hautakaa kufanya yaliyo sahihi kwako.
And what the devil wants in your life will be fulfilled.
Na anachokihitaji kwako shetani lazima kitimie.
You will die.
Utakufa hakika.
That's what happened to these people.
Ndio kilichowatokea watu hawa.
Because of the murmuring,
Kwa ajili ya yale manunguniko, nyoka walikuja, nyoka wakaja.
snakes came, serpents came. The Bible says they were hot serpents.
Biblia inasema walikuwa ni nyoka wa moto,
They killed them.
wakaja wakawaua.
Many of them fell on the ground through the power of the poison of the snakes.
Wengi walianguka chini kupitia ile nguvu ya sumu ya wale nyoka.
Today you may not see snakes, but you may see cancer.
Leo unaweza usione nyoka, unaweza ukaona saratani, unaweza ukaona ukimwi,
You may see HIV, AIDS. You may see some sicknesses.
unaweza ukaona magonjwa fulani mengine hayaambukizi, lakini hao ni nyoka waliotumwa kukuharibu.
Some of them are non-communicable, but they are snakes sent to destroy you because you're opening a door through discouragement.
Maana unafungua mlango kupitia kukata tamaa.
Because you are discouraged, the devil comes very easily into your life to destroy you.
Maana umekatishwa tamaa, shetani anakuja kwa urahisi maishani mwako kukuharibu.
He may destroy your health.
Anaweza kuharibu afya yako, akaharibu ndoa yako, akaharibu kazi yako, hata kuharibu taaluma, kuharibu hata huduma yako.
He may destroy your marriage. He may destroy your career. He may destroy your academics. He may destroy your ministry. So beware.
Kuwa makini, shetani yuko macho kufanya mambo mengi.
The devil is active, doing many things. When you got saved, it was not over with the devil.
Ulipookoka haikuishia pale na shetani,
The devil wants you back where you came from.
bado anakutaka urudi kwake, kule ulikotoka.
The devil wants you back from where to the place you came from.
Shetani anakutaka urudi kutoka kule ambako ulitoka mwanzo.
So if you are discouraged, you'll find faults with people.
Kama umekata tamaa, utaona makosa na watu,
You find faults in the choir, faults in the mama's group,
utaona makosa kwenye kwaya, makosa kwenye jewawi,
faults with your fellow believers, faults with the church, faults everywhere.
utaona makosa kwa waamini wenzako, utaona makosa ndani ya kanisa. Yaani utaona makosa kila mahali.
And many times you'll be doing what we call pity parties.
Na mara nyingi utakuwa unafanya sherehe za kujihurumia na kuhurumiwa.
You will feel many, many people are not fair with you.
Utaona kama vile watu hawafanyi sawa na wewe, watu hawakutendei haki wewe.
They are not doing right on me. Yes, even God himself is not fair with me.
Hata utaona Mungu mwenyewe naye hakutendei haki.
After I've done all this, so that is what he gives me.
Yaani baada ya kufanya mambo yote haya, hiki ndio ambacho ameona tu anipe mimi.
God is not fair.
Ah, huyu Mungu wala hata hayuko sawa.
Look what he did to that person.
Hebu angalia alichomfanyia fulani, angalia alichomfanyia na fulani, lakini mimi
Look what he did to that person. But me, oh, God is not fair.
Mungu hatendi haki kabisa.
You'll be doing what the Bible speaks on Proverbs 19 verse 3.
Utafanya ambacho Biblia inasema katika Mithali 19:3.
You get angry against God himself.
Unakasirika na kumnunia Mungu mwenyewe.
People are not talking with God.
Watu Hawaongei na Mungu, hawamfurahie ya Mungu kwa sababu wamekata tamaa.
They are not happy with him because they are discouraged. They can't pray.
Hawawezi kuomba tena, hawawezi kutoa, hawawezi kusema kitu, hawawezi kumtumikia hata Mungu kwa sababu tu wamekata tamaa.
They can't give. They can't save. They cannot save God because they are discouraged. You may be speaking about people.
Unaweza ukawa unawaongelea watu,
Someone is the reason, but that is not.
mtu fulani ndo sababu, lakini sio.
It's because the weapon of the devil is working against you.
Ni kwa sababu ile silaha ya shetani inafanya kazi kinyume na maisha yako.
I know every one of us has come to this point of being discouraged.
Najua kila mmoja wetu amefika katika hatua hii ya kukata tamaa.
It may be through this or that.
Yaweza kuwa ni jambo hili au jambo lingine, na mara zote kwa sababu una akili,
And always, because you're smart, it is an eligible reason.
huwaga ni sababu ya msingi,
It is reasonable.
huwa ni sababu
It is logical.
inakuwa ni sababu halali.
No one can say no.
Hakuna anayeweza kupinga hiyo.
It is true, but it is used of the devil
Ni kweli, lakini inatumika na shetani kukuharibu wewe mwenyewe.
to destroy you. This is what the devil does.
Ndicho anachokifanya shetani.
Let's go to the book of Kings.
Twende kwenye kitabu kile cha Wafalme.
The book of Kings.
Wafalme.
I said I will finish this subject
Nilisema nitamaliza somo hili ibada inayofuata,
next service. Not today, next Sunday, I mean.
ibada ijayo ya wiki ijayo.
First Kings chapter 19.
Wafalme wa kwanza 19.
This is when Elijah,
Hapa ni pale ambako Eliya,
the powerful prophet of God,
nabii aliyekuwa na nguvu kabisa wa Mungu,
who brought a nationwide revival,
ambaye alileta uamsho ndani ya taifa,
who made the Israelites to know there is one God, and that God is Jehovah, who was saved by Elijah.
aliyewajulisha wana wa Israeli kwamba yuko Mungu mmoja tu, na huyo Mungu ni Yehova, ambaye aliokolewa na Eliya.
Because these people were divided.
Unajua hawa watu walikuwa wamegawanyika kwamba Mungu wa kweli ni yupi?
Who is the true God? Maybe Baal, maybe Asherah, or Jehovah.
Labda ni Baali, au labda ni Ashera, au ni Yehova.
They believed if you want money,
Waliamini kama unataka pesa, nenda kwa Baali.
go to Baal. If you want fertility, you are women to get children.
Kama unataka kuzaa, unataka watoto wenu wapate watoto,
You are what? You are animals to be fertile.
mnataka wanyama wenu wawe na uzao, nenda tu mkaabudu Ashera.
Go and worship Asherah. But Jehovah, nothing.
Lakini Yehova hamna kitu pale.
So they are divided. They were divided.
Kwa hiyo wakawa wamegawanyika katika makundi,
And Elijah was jealous.
na Eliya
You were jealous.
alikuwa na wivu sana, naye akaamua
He decided these people will understand.
hawa watu lazima wataelewa.
They get rain by the power of my God.
Wanapata mvua ni kwa nguvu ya Mungu wangu, wanapata pesa ni kwa nguvu ya Mungu wangu, wanapata hadi chakula ni kwa nguvu ya Mungu wangu.
They get money by the power of my God. They are getting even food by the power of my food. Now, how shall they understand?
Wataelewaje vitu hivi?
He prayed, there shall be no rain unless by my own word.
Eliya akaomba, hapatakuwa na mvua bali kwa neno langu tu.
And God granted that prayer
Na Mungu alijibu yale maombi,
because it was according to his will.
maana yalikuwa ni sawasawa na mapenzi yake.
So there were no rain for 3.5 years.
Hapakuwa na mvua kwa miaka 3.5.
And then God told Elijah, please go and show yourself before Ahab.
Na sasa Mungu akamwambia Eliya, kajionyeshe mbele ya Ahabu.
I can no longer continue refraining rain from these people.
Siwezi kuendelea kuizuilia mvua kwa watu hawa, wanaweza kufa.
They may die. Now, please, go and show yourself.
Tafadhali kajionyeshe mwenyewe, na leo nitanyesha mvua.
And today, I will bring rain. You know, rain means two things.
Unajua mvua inamaanisha vitu viwili.
That physical rain, but also the presence of the Holy Spirit, who comes on the nation, who comes on the church as rain.
Hii mvua ya kuonekana, lakini pia uwepo wa Roho Mtakatifu. Anaishuka kwenye taifa, anaishuka juu ya kanisa kama mvua.
Now, just go.
Sasa nenda.
He went, and you know the story.
Akaenda. Mnaifahamu hadithi ilivyokuwa.
You know the story.
Mnafahamu hadithi hii ilivyokuwa.
It was proven
Ilithibitishwa
that Baal and Asherah is nothing.
kwamba Baali na Ashera
Ashtoreth, I'm sorry.
na
I've kept saying Ashtoreth is nothing.
Ashtoreth, kwamba wao sio kitu,
They cannot bring anything.
hawawezi kuleta kitu chochote.
If they can't bring fire, they can't bring water.
Kama hawawezi kushusha moto, hawawezi kushusha maji.
But the God of Elijah brought fire, and the whole Israel bowed down and said, Jehovah is God.
Lakini Mungu wa Eliya alishusha moto na Israeli yote waliabudu chini na wakasema Yehova ndiye Mungu.
That is revival.
Huo ulikuwa ni uamsho.
People who believed in Ashtoreth and Baal are now believing in Jehovah, the Lord God of Israel.
Watu walioamini Baali sasa wanamwamini Yehova, yeye Mungu wa Israel.
They say Jehovah is God.
Wakasema kweli Yehova ndiye Mungu.
And so because of that, Elijah instructed, make sure those prophets, the prophets of Baal and the prophets of Ashtoreth are killed.
Na kwa sababu ya hiyo Eliya akaelekeza, hakikisha hao manabii wa Baali na manabii wa Ashtoreti wote lazima wauawe.
And they were all killed.
Na wote waliuawa,
They were slaughtered by the sword.
walichinjwa kwa upanga na wote wakafa.
They all died. But we have an interesting story.
Ila tunayo hadithi nyingine hapa ya kushangaza.
After those 850 prophets,
Baada ya wale manabii 850,
they were not in fact prophets.
hawakuwa manabii kiuhalisia, walikuwa ni waganga na wachawi.
They were witches and wizards. Now, when they died, their sponsor,
Baada ya wale kufa, yule aliyekuwa mfadhili wao, yule malikia Yezebeli,
the queen, Jezebel, said the following.
alisema maneno yafuatayo.
Chapter 19.
Tuangalie sura ya 19.
Ahab told Jezebel all that Elijah had done
Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo aliyofanya Eliya
and how he had killed all the prophets with the sword.
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
So unto Ahab, this was an offense
Kwa hiyo kwa Ahabu hii ilikuwa ni kosa,
to make people come back to God,
kuwarudisha watu kwa Mungu,
to kill wizards and witches.
kuua waganga na wachawi,
It was an offense to Ahab.
lilikuwa ni kosa mbele ya mfalme Ahabu.
So you may be doing something good to God, but it may be interpreted to be evil
Unaweza kuwa unafanya jambo jema kwa Mungu, laweza kutafsiriwa kuwa ni ovu mbele ya macho ya watu wengine.
before other people. You may witness to someone and he got saved.
Unaweza ukamshuhudia mtu akaokoka.
You may witness to someone and get saved.
Waweza kumshuhudia mtu akaokoka.
Instead of being praised, you may be prisoned.
Badala ya kusifiwa umefanya vyema, unaingizwa gerezani.
Yes. Instead of being praised, you may be jailed.
Badala ya kusifiwa kwa uliofanya, waweza kufungwa gerezani.
Many things may be done against you.
Mambo mabaya yanaweza kufanya kinyume na wewe.
You may even lose a job
Waweza kupoteza hadi kazi yako
because you're doing something good to God.
kwa sababu tu unafanya jambo jema mbele za Mungu.
Be prepared.
Jiandae.
Yes, that's what the Bible says.
Ndicho Biblia inachotuambia.
Then Jezebel sent a messenger to Elijah,
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
saying, so may the gods do to me
akasema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi na kuzidi,
any more also, if I do not make your life as the life of one of them by this time tomorrow.
nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama mmoja wao wa hao.
And this message went and struck the heart of Elijah.
Na huu ujumbe ulienda ukaipiga moyo wa Eliya.
Elijah was stricken
Eliya akawa kama vile amepigwa na kitu kwa hai maneno ya Yezebeli.
by these words from Jezebel. And you wonder why.
Unaweza ukashangaa ni kwa nini?
Because those people she was sponsoring,
Maana wale watu waliokuwa na wafadhili wote wamekwisha kufa, lakini kwa mamlaka ya Eliya, na hawa walikuwa wanaume.
they are all dead by authority of Elijah. And these were men. Now, why is he afraid of a woman?
Kwa nini sasa Eliya anamuogopa tu mwanamke Yezebeli?
Jezebel. He was not afraid of Ahab.
Hakumuogopa Ahabu.
Remember, he was not afraid of Ahaziah,
Kumbuka hakumwogopa hata Ahazia, yule mfalme
the king, who sent 50 captains, 50 soldiers with the captain.
ambaye alituma captain pamoja na wanajeshi 50.
They were consumed by fire at the command of Elijah.
Wote walimezwa na ule moto katika amri ya Eliya,
Another squad was sent.
na mwingine akatumwa, wote wakalambwa na moto kwa amri ya Eliya.
They were all consumed of fire at the command of Elijah. But no, now why
Lakini leo inakuwaje?
is Elijah afraid?
Eliya anaogopa.
Why?
Kwa nini?
So you understand, it was something spiritual.
Ili uweze kuelewa, ilikuwa ni jambo la kiroho, ilikuwa ni roho kabisa ambayo iliachiliwa
It was a demon spirit which was unleashed as Jezebel spoke those words.
alivyotamka vile Yezebeli.
After all, the gods of Jezebel can never do anything.
Kwanza mile miungu ya Yezebeli haiwezi kufanya kitu chochote, walishindwa jana.
They failed yesterday. Now why Elijah is being afraid?
Kwa nini Eliya leo anaogopa?
It's because the spirit was working against him.
Kwa sababu kuna roho ilifanya kazi kinyume naye.
So beware.
Kuwa makini,
These spirits are still working.
hizi roho zinafanya kazi mpaka leo.
And the devil is still working.
Shetani pia anafanya kazi, yaweza kumvamia yeyote, haijalishi mafanikio yako, haijalishi kiwango ulicho nacho katika ulimwengu wa roho.
And it may attack anyone, regardless of your success, regardless of your level in spirituality. The devil may come against you, may come after you.
Anaweza akaja kinyume nawe shetani anaweza kukufuatilia.
So beware.
Kuwa makini,
Beware.
kuwa makini kabisa.
Mara nyingi unamkuta mtu
At times you find a person,
anaongea mambo ya ajabu ajabu, halafu ninyi wengine huwa mnapenda sana kuungana nao, kana kwamba anayoongea yana make sense.
they speak funny things, and you others, you love joining the conversation. What is spoken makes sense.
Yana make sense kwa waliorudi nyuma tu, lakini wale walio katika roho wanaelewa mwenzetu kavamiwa.
It makes all the backsliders, those who are in the spirit, they understand he's been invaded.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huwezi ukazungumza kinyume cha kusanyiko, kinyume cha huduma, kinyume cha watumishi wa Mungu, ukawa uko kwenye akili ya kawaida.
You can speak against the congregation, against the ministry, against the man of God, and to be in your rightful mind.
Ni lazima mwenzetu huyu amevamiwa.
You must be having something else behind you.
Kwa tujifunze kuwa tunawaokoa.
Let's learn to serve them.
Waokoe, kwa sababu sio akili yao.
Save those people. It's not their mind.
Na Eliya haikuwa akili yake.
It was not Elijah's mind.
Akaenda akaamua kukaa chini ya mretemu.
He decided to run, to stay under a rattan tree.
Mretemu through botany hauwezi kutengeneza kivuli cha kutosha.
Through it cannot make a shade, enough shade.
Kwa hiyo ni namna fulani tu ya kujidanganya.
It's just a small way, just to deceive yourself.
Watu wote wanaokata tamaa hutafuta vitu vinavyofanana na mretemu ili wakae hapo, lakini sio kitu halisi kitakachowasaidia.
Whoever gives up, they find things like a rattan tree, so as they can stay there. It's not a real thing that can help them.
Ni sawa na Adamu na Eva walivyoamua kuchukua majani, eti yale majani ndio wajifunike, lakini majani hayakuwasaidia, kwa sababu majani jua likitokea lazima yatakauka.
It's like Adam and Eve. They took the tree, the grass, and covered themselves. They did not help them. At the same time, they have to dry out.
Kwa hiyo kila siku sana kuelewa, akili iliyorudi nyuma ina mambo inayoyawaza, na hayo mambo ni hatari, kwa sababu ni chini ya uvuvio wa adui, ni chini ya uvuvio wa shetani.
All the time, it's good to understand. The backslided mind, it has things thinking, and they are dangerous things. They're in the of the spirit, the inspiration of the devil himself,
Eliya kwa sababu ya kukata tamaa, nisisome hapo, lakini ukitaka kuona historia yote utaangalia kwenye hiyo sura ya 19.
Elijah, because he gave up. You can read in chapter 19.
Eliya
Elijah,
alikaa chini ya mretemu,
he sat under a rattan tree,
a broom tree, a juniper tree.
a broom tree, a juniper tree.
Huyo Eliya alivolala pale akajinyosha ili kwamba afe.
This Elijah, when he slept there, he stretched himself so as he can die.
Sasa hata kama wewe mwenyewe unaangalia sasa, Eliya unataka kufa leo?
If you can just see this thing. Now Elijah, you want to die today?
Mbona ndicho alichokuwa nakwambia huyo mwanamke mchawi,
It's what the witch woman was telling him.
kesho nitafanya ulichofanya kwa hawa manabii wangu.
Tomorrow, I'll do what you did to my prophet.
Sasa ulikuwa unataka kufa, kwa nini umeondoka?
Why did you leave not want to die?
Ndio unaelewa kwamba hapa ni ujinga tu.
It was just foolishness.
Yule mwanamke amesema nakuua.
That one said, I'm going to kill you.
Eliya ametishika, anakimbia na anataka akafe tena.
He was terrified. He's running away. Now he really wants to die.
Running from death to death.
Kukimbia kutoka katika mauti kwenda kwenye mauti.
What is that?
Hiyo ni nini unafanya?
Lazima akili ya huyu mwenzetu imeliwa.
You know the mind of this other fellow of ours, it must have been eaten.
Ndio katika maisha yetu ya sasa, msikilize mtu, muokoe.
In our life now, listen to a person and save them.
Muokoe.
Save them.
Mtu anaweza akakwambia mimi sasa hivi sitaki hata kutoa sadaka kwa sababu ya 1, 2, 3.
I don't want to give my offerings because of ABC.
Na wewe unaweza ukamuunga mkono, kumbe akili yake imeliwa.
You can also just welcome them, but their mind is being consumed.
Mimi sasa hivi sitaki hata kwenda kanisani, kumbe akili yake imeliwa.
I don't want to go to church. It's their mind being consumed.
Kuna watu wanaharibikiwa, na unaweza ukadhani ni kiroho, lakini kumbe unaharibikiwa.
People can just be under destruction. You can think it is spirituality, but you are being destroyed surely.
Shetani ni mjanja sana sana.
The devil is very cunning. Very cunning.
Bila neno la Mungu huwezi kuzielewa hila zake.
The word of God, you can't understand his ways.
Hivi unajua mtu mpaka anaenda anajinyonga,
You know, until somebody commits suicide,
haelewi kabisa anachofanya ni kitu cha ajabu.
they don't understand that they're doing something very, very strange.
Mtu anaamua anaondoka kwa mume wake, haelewi anachofanya.
You just leave your husband. They don't understand what they are doing.
Mtu anaweza akaamua kuacha kazi ambayo bado anaipenda na hajajiandaa, haelewi anachokifanya ni cha hatari, atakuja kubumbuluka baadaye.
Somebody can just leave their jobs that they still love and want it. They don't know what they're doing is something very dangerous. They'll come and be awakened later.
Hivi niliamua kwa ajili gani mambo kama haya?
What did I do that for?
Ni ujinga unakuwa umepandwa na Ibilisi.
Foolishness being planted by the devil himself.
Be careful.
Kuweni makini sana.
Wasaidieni wenzenu in the Lord.
And help these people. Ndani ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata mambo mengine tunadhani ni mazuri, lakini inawezekana ikawa ni kitu tu shetani amekiweka,
I think we even think they are good things. The devil just released something like that.
kwa sababu huyu mwenzetu kakata tamaa,
Because our fellow has just given.
kavunjwa moyo na Ibilisi, moyo wake umekufa, roho yake haina ujasiri tena,
He's discouraged by the devil. His heart is dead. His spirit has no boldness.
amekosa ari.
He has missed that motivation.
Na mtu akikosa ari anakosa nguvu
Once you lose a motivation, they lose their power.
na mwelekeo unaharibika.
And they lose their direction as well.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mzani mmoja hapo ndani,
I have my way there inside, a scale.
a scale, electronic scale.
I have my electronic scale.
Isipokuwa na charge huwa inachanganyikiwa.
If it is not charged, it just messes things up.
Kwa unakuta inaandika 5, inaandika 10, inaandika 100.
It can write 5, 10, 100.
Sasa kosea kuweka kitu pale unataka kukipima.
Now I'm missing, put something there.
Kitu cha kilo 20 inaweza ikaandika kilo 5.
Something of 20 kgs. It can write on 5 kgs.
Kitu cha kilo 5 inaweza ikaandika kilo 200.
Something of 5 kgs, it can write 200 kgs.
Imechanganyikiwa.
It is just confused.
Unaambiwa hivi, hakikisha ina chaji kwanza,
It must have enough charge.
halafu ndipo uitumie.
That's when you can use the scale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akishaondokewa na charge
When a person is out of charge,
kwa sababu ameng'atwa na nyoka wa discouragement,
because they are stung by the snake of discouragement, they also get destroyed and confused.
anaharibikiwa. Anaweza akawa nadhani anafanya jambo jema, na utakapoongea naye itaonekana anafanya jambo jema, kumbe ni jambo baya.
They think they're doing the good thing. When you speak to them, it's like they're doing the good things. But it's a bad thing they are doing.
Wewe kwa mbali soma mambo yake, kwa mbali soma maneno yake, kwa mbali soma mambo anayoyafanya, utaelewa ameharibikiwa.
Just be somewhere and study their life. Just study their words. Study what they're doing. You understand they're already in confusion.
Mponye. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 4,
Galatians chapter 6 and verses 4.
mwarejeshe walioghafilika
Restore those who have been discouraged
kwa upole.
in politeness.
Kwa nini? Kwa sababu wanapoghafilika sio kwa kupenda kwao, lakini tatizo la kanisa la sasa tunamtia moyo wakati tunaelewa kabisa ameharibikiwa.
It's not of their own liking. The issue of our church today, we encourage these people. Where you surely understand they are losing their way.
Unaweza ukamtia moyo mtu kuvunja nyumba yake.
You can encourage someone to break their own houses.
Unaweza ukamtia moyo mtu kuvunja kanisa.
Someone to even break a church.
Unaweza ukamtia moyo mtu kuharibu huduma.
Someone to even break a ministry.
Lakini kwa sababu gani?
Why?
Unamwamini alivyo, lakini hujui ya kwamba ameharibikiwa
You believe the way they are. You don't know that they are already in destruction.
tayari. Ni electronic scale haina charge, imeshachanganyikiwa, haisomi sawasawa.
The electronic scale, it is out of charge. It is now confused everything. It does not read accordingly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kama simu imeingiliwa na virus,
It's like a phone with virus.
itakuwa mara inapeleka huku, mara inapeleka huku, mara inapiga simu usioitaka, mara inaandika message, kwa sababu imeingiliwa na virus.
Sometimes you send message somewhere else. To send somewhere else. It can call you not work. It can write a message because they have a virus.
Kwa nini watu tunakuwa makini kuhakikisha kwamba virus tunaiondoa kwanza, ndipo tuanze kutumia simu?
Why do you remove the virus first? That's when we can use our phone.
Lakini inapokuja kwenye maisha ya kawaida, it's like we are ignorant of this.
When it comes to our normal life, ni kama tunakuwa hatujui mambo haya.
The Bible speaks about the devices of the devil.
Biblia inaongelea kuhusu hila za shetani.
Can you wave at me?
Nipungie mkono wako namna hii kama tunaelewana.
Do you understand?
Mnaelewa?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Elijah was discouraged.
Eliya alikata tamaa.
And because you were discouraged, he was discouraged.
Na kwa sababu alikata tamaa,
He was derailed from the rail. Alitoka kwenye ile reli ya utumishi wake
he went out of the line of his ministry
kwa sababu yuko discouraged.
just because he was just discouraged.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Can we go and see what the Bible says in the book of Samuel, 1 Samuel chapter 30.
Samueli wa kwanza sura ile ya 30.
1 Samuel chapter 30.
Samueli wa kwanza 30 sura yake.
Can you read? Read quickly chapter 30 verse 1.
Verse. Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Mstari wa pili, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao.
You know, women are the glory of men.
Unajua wanawake ni utukufu wa wanaume.
Sometimes what many do
Wakati mwingine wanachofanya watu wengi
is because they want to please their women.
ni kwa sababu wanataka wafurahishe wanawake zao.
So when these women were taken, it's like their lives were ruined.
Wanawake hao walipochukuliwa mateka, ni kama maisha ya wanaume yalikuwa yameharibiwa.
Now see what happened. Continue.
Angalia ambacho kilitokea hapa, mstari wa 3. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Mstari ule wa 4. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5.
They were so discouraged.
Walikuwa wamekata tamaa sana, walikuwa wamevunjika moyo,
They were disheartened. They were dispirited.
walikuwa roho zao zimekufa kabisa, walikuwa wamekasirika sana.
They were disappointed. Mind you, they had went out to wage a war in the name of the Lord.
Kumbuka, walitoka kwenda kupigana vita kwa jina la Bwana.
Now, why didn't God protect where they were staying?
Sasa kwa nini Mungu hakuwalinda?
So they were discouraged.
Kwa hiyo walikata tamaa sana.
Why didn't God protect where they were staying?
Kwa nini Mungu hakulinda walipokuwa wanakaa?
So they were dispirited, disheartened, and they cried.
Kwa hiyo roho zao zikawa zimevunjika kabisa, mioyo yao ikawa imekufa ndani yao, nao wakalia.
I've come to know
Nimekuja kugundua,
if it is ladies, sometimes they cry with no reason.
unajua kama ni wanawake wakati mwingine nao wanalia bila sababu tu.
When I was still ignorant,
Nilipokuwa bado ni mjinga,
I was so much afraid anytime my wife cries.
nilikuwa naogopa sana wakati wote mke wangu akilia.
So I came to know through time,
Lakini nikaja kugundua ndani ya muda
they may cry sometimes with no reason.
kwamba wanawake wanaweza kulia wakati mwingine hata bila sababu yoyote.
When I talk to her, when I explain things, she may come back to be so much happier than yesterday.
Nikiongea naye, nikijaribu kuelezea mambo, anaweza akafurahi tena zaidi kuliko alivyokuwa jana.
But when you see men cry, you can't speak simple, simple things and bring a man to normal again, to normality again.
Ila ukiona mwanaume analia, huwezi kuongea vitu vidogo vidogo na ukamfanya mwanaume awe kawaida tena.
Now these men were crying.
Hawa wanaume hapa walilia, walikuwa wanalia, ilikuwa ni jambo kubwa.
They were crying. It was a great issue. They were disheartened, discouraged.
Walikuwa wamekufa moyo, walikuwa wamekata tamaa, waliona kama vile jambo limewaangusha kabisa, walikuwa wamekatishwa tamaa kabisa, waliona kama vile wamekatwa, wamevunjika, hakuna ambacho ni chema tena.
They felt disappointed. They were dejected. They felt wretched. Nothing is good before them. So they cried.
Kwa hiyo wanaume hawa walilia, wakalia tena
They cried till they had no strength.
hadi wakakosa nguvu.
Have you cried that way?
Umewahi kulia kiasi hicho?
To cry to the point that you have no strength.
Yaani unalia hadi una nguvu tena za kuendelea kulia.
That's why you may be in that state
Ndio maana unaweza ukawa katika hali hiyo na ukapata na magonjwa.
and get sickness. You may be in that state
Unaweza kuwa katika hali hiyo na ukafa.
and die. Because if you allow discouragement
Maana ukiruhusu kukata tamaa kushikilia vizuri roho yako, umekwisha.
to take hold of your spirit, you are done. Now these people cry.
Hawa wanaume hapa walilia, lakini angalia mstari wa 5.
But see, continue.
Mstari wa 5 anasema, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Yezreel na Abigail aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmel. Mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
But David, even though his friends, his colleagues, his people are planning to stone him, it was you who told us to go out, to go and fight.
Lakini Daudi, hata kama rafiki zake, hata kama wenzake, hata kama watu wake wamepanga wampige kwa mawe, ni wewe uliyesema tutoke tukapigane vita.
You are our captain.
Wewe ni kapteni wetu, wewe ni kiongozi wetu.
You are our leader. And what is happening here is your fault.
Kinachotokea hapa ni kwa sababu yako.
Now they decided they will stone him.
Wakaamua kumpiga kwa mawe, watampiga kwa mawe.
He was already distressed
Alikuwa tayari amekata tamaa,
because also his wives, beautiful ones, were taken also.
maana hata yeye pia wake zake wazuri walichukuliwa mateka.
But David decided to strengthen himself
Lakini Daudi aliamua kujitia nguvu mwenyewe
in the Lord his God.
katika Bwana Mungu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Things will come and go.
Mambo yatakuja na kwenda.
Things may be in the way you don't want.
Yanaweza katika mambo ambayo huyataki kuyaona.
But learn from David, who decided to strengthen himself in the Lord God, in the Lord God his God.
Jifunze kwa Daudi ambaye aliamua kujitia nguvu mwenyewe katika Bwana Mungu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
If you're spirit filled and a man of faith, a woman of faith, remind yourself of the promises of God.
Kama umejaa roho na we ni mtu wa imani, mwanamke wa imani, jikumbushe mwenyewe ahadi za Mungu.
Remind yourself of the character of God.
Jikumbushe tabia za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, because of my time, let me for today tell you these four things you have to be doing when you feel like you're discouraged.
Kwa ajili ya muda wangu, kwa ajili ya leo, nikwambie haya mambo manne tu lazima uwe unafanya ukijisikia umekata tamaa kabisa.
Number one, trust God's plan for your life.
Jambo la kwanza, amini mpango wa Mungu maishani mwako.
Jeremiah 29 verse 11 says, I know the plan I have for you
Yeremia 29:11 anasema, ninayajua mipango niliyo nayo kwako, ni kwa ajili ya mema, kwa ajili ya kesho iliyo njema.
is for your better, better future. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now trust.
Amini, muamini huyu Mungu.
Trust God. You are married, but You see, what is in your marriage is not what you planned, what you thought, what you expected.
Ndoa umeolewa, Ila unaona kilichopo kwenye ndoa yako sicho ambacho ulidhani au kutarajia.
But continue to believe and trust in the plan of God.
Endelea kuamini na kuamini mpango wa Mungu.
If from the very beginning you got married through the will of God, you believed it was the will of God, don't allow the happenings
Kama tangia mwanzo uliolewa kwa mapenzi ya Mungu, uliamini ni mapenzi ya Mungu, usiruhusu yanayotokea
to get you discouraged.
kukukatisha tamaa kwenye ndoa yako, bali amini.
Believe. Believe the God's plan.
Amini mpango wa Mungu.
I was brought to be a pastor
Nimeitwa kuwa mchungaji katika kanisa hili.
at this church. By then we were gathering at Uhuru Primary School.
Zamani tulikuwa tunakusanyika pale shule ya Uhuru.
Only 3 people could come in the middle of the week.
Watu watatu tu ndio walifika katika ibada ya katikati.
And on Sunday, people like 15 to 20 would come.
Na Jumapili watu kama 15, 20 wangefika kanisani.
And offerings could not reach 20,000 a month.
Na sadaka haikufika hata 20,000 kwa mwezi.
And the believers, or those few people, started speaking very evil things against us.
Hao wachache hao waamini wakaanza kuongea tena uovu kinyume na kanisa.
So many things.
Mambo mengi.
Had I decided
Kama ningeamua
to get discouraged,
kukata tamaa kipindi kile,
this church wouldn't have been here.
hili kanisa leo lisingekuwa hapa.
Because I always tell people,
Mimi huwa nawaambia watu, jamani, siku zile
those days when Apostle Maboya was being raised, he planted many churches.
Mtume Maboya alivyokuwa ameinuliwa, alipanda makanisa mengi.
But many of those churches are not there.
Makanisa mengi hayo leo hayapo.
Why?
Kwa nini?
The pastors got discouraged.
Wachungaji walikata tamaa,
They died in ministry.
walikufa katika huduma,
They were disheartened.
mioyo yao ilivunjika kabisa.
Reasons are so many.
Sababu ni nyingi,
But I believed in the plan of God.
lakini mimi niliamini mpango wa Mungu.
I believed in the plan of God.
Mimi niliuamini mpango wa Mungu na bado naendelea kumwamini.
And I'm still believing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm not contented with the way you are or with your number.
Bado sijaridhika na jinsi tulivyo, sijaridhika na idadi yetu.
I know God is taking us somewhere.
Najua Mungu anatupeleka mahali pakubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe in the will of God.
Mimi naamini mapenzi ya Mungu.
You may speak many things, and they come to me.
Unaweza kuongea mengi na wengine wananifuata.
They come, those things you speak,
Hayo mambo unayoniambia yananirudia, yananifikia na nasikia.
they come and I hear, but I will never be dispirited because I trust God's plan.
Sitaka kukatishwa tamaa, maana naamini mpango kamili wa Mungu.
Even you trust God's plan for your family.
Hata wewe amini mpango wa Mungu kwenye familia yako.
Trust God's plan for your life.
Amini mpango kwa ajili ya maisha yako.
Do not be discouraged with what your children are doing,
Usikatishwe tamaa tu na ambao wanayafanya watoto wako,
even at the grades they bring.
hata mambo ambayo wanakuletea, hata marks ambazo wanakuletea kutoka darasani, matokeo yao darasani, hata tabia zao, usikatishwe nazo tamaa,
Grades, marks, academic marks they bring, even at their character. Do not be discouraged because the plan of God is not that.
maana mpango wa Mungu sio huo.
God has a bigger future,
Mungu ana kesho iliyo bora, ana kesho bora kwa ajili yako.
has a better future for you. Trust it.
Mwamini tu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Number 2, refocus on God's character.
Lakini point ya pili, hebu angalia tu ile tabia ya Mungu.
Refocus on it.
Weka macho yako katika tabia ya Mungu.
He is always faithful.
Yeye Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Understand the attributes of God.
Zielewe tabia za Mungu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is loving.
Mungu ni wa upendo.
God is a respecter of none.
Mungu ni Mungu asiye na upendeleo.
If he did to that one,
Kama alimfanyia mwenzako, aweza kufanya kwako pia.
he can do to you. Just stand firm,
Wewe simama imara ukimwamini Mungu.
trusting God, and God will do it.
Mungu atafanya hakika.
Refocus on his love.
Elekeza macho katika upendo wake.
Refocus on his power.
Elekeza macho katika nguvu zake.
Refocus on his wisdom.
Elekeza macho katika hekima ya Mungu.
And eventually you will be a winner.
Na wewe utakuwa mshindi wa hayo yote.
Number 3, seek God
Lakini pointi ya tatu, mtafute Mungu Katika maombi.
in Prayer. That's what David did.
Ndio alichokifanya Daudi hapa.
He prayed.
Aliomba.
And God told him, I will deliver those people in your hands.
Mungu akamwambia, nitawakomboa hao watu katika mikono yako,
And everything which has been taken is intact.
na yote yaliyochukuliwa yako sawa sawa.
So now what can we say today?
Tuseme nini hivyo leo?
That day, David and his people were just victims of God's purpose.
Kwamba siku ile Daudi na watu wake walikuwa tu ni wahanga wa mpango wa Mungu.
God wanted their hearts to be refocused in his power.
Mungu aliitaka mioyo yao ielekee katika nguvu zake.
Because sometimes we cannot understand the limitless power of God
Maana wakati mwingine tunashindwa kuelewa kama nguvu ya Mungu haina mipaka.
unless we face many dangerous things and we see God taking us out of them.
Ni mpaka tupitie vitu vigumu na tuone Mungu anatutoa.
We cannot understand his limitless power, his limitless love unto us.
Hatuwezi kuelewa kwamba nguvu zake hazina mipaka, upendo wake hauna mipaka kwetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu,
He does what he says.
anafanya alichokisema.
He is true.
Yeye Mungu ni wa kweli, ni Mungu aliye mwaminifu.
He is faithful. And the last thing, remember his promises.
Lakini pointi ya nne, kumbuka ahadi zake.
Remember his promises.
Kumbuka ahadi zake.
Remember his promises.
Kumbuka ahadi zake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember his promises. If you read the book of Isaiah,
Kumbuka ahadi zake. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 36
chapter 36, you'll find someone called Sennacherib.
utamwona mtu anaitwa Senakeribu.
This was an army commander,
Huyu alikuwa ni amiri jeshi wa jeshi,
and they represented Assyria.
wakawa wamewakilisha Ashuru.
They came against Israel.
Walikuja kinyume na Israel.
But the Bible says, when they came, his representative spoke evil against Israel.
Biblia hapa inasema walipokuja, yule mwakilishi wake alitamka uovu kinyume na Israel, hata akafika kiwango akamkufuru Mungu.
He even blasphemed God. God cannot help you.
Mungu hawezi kuwasaidia nyie.
If I was able to square and defeat a certain kingdom, he started mentioning them, and that kingdom, and that kingdom.
Kama ningeweza kushinda ufalme fulani, akaanza kutaja na huo ufalme na ufalme huu,
Hezekiah is lying unto you.
Hezekia anawadanganya.
Who can save you from my hand?
Nani anaweza kuokoa kutoka kwenye mkono wangu?
Even your God cannot save you from my hand.
Hata huyo Mungu wenu hawezi kuwaokoa kwenye mkono wangu mimi.
Hezekiah is lying.
Hezekia anawadanganya.
But Hezekiah believed, trusted in the promises of God.
Lakini Hezekia yeye aliamini, akaamini ahadi ya Mungu.
Every war is not my war.
Kila vita sio vita yangu.
He knew, and no one shall stand before you and be able to stand.
Alijua hilo. Hakuna atakayesimama mbele yako na kushinda.
Oh yes.
Ndio.
One thing, make sure you are an Israelite
Jambo moja lazima ujue wewe ni Mwisraeli
who has a covenant relationship with God.
ambaye ana mahusiano ya kiagano na Mungu.
No one will be able to stand before you.
Hakuna wa kusimama mbele yako, na vita vyako ni vya kwangu.
And your battles, your wars are mine. I will go before you to fight on your behalf.
Nitakwenda mbele yako kupigana kwa niaba yako.
So Hezekiah remembered, and he prayed.
Kwa hiyo Hezekia alikumbuka naye akaomba,
And the prophet went to Hezekiah and told him the way he came, the way he shall go.
na nabii akamwendea Hezekia akamwambia jinsi alivyokuja ndivyo atakavyoondoka, na hatakaa kuweza kuachilia mshale wake wowote hapa Yerusalemu.
And he shall never be able to shoot any of his arrows in Jerusalem. So fear not.
Usiogope.
And even the army didn't do anything, but the angel of the Lord was dispatched and killed 185,000 people.
Unajua hata lile jeshi lenyewe halikufanya kitu pale, lakini malaika wa Bwana aliachiliwa, aliua watu 1,800.
185,000
Watu 185,000 waliuliwa na malaika.
waliuawa usiku na malaika wa Bwana.
They were killed at night by the angel of God.
Wewe amini ahadi za Bwana.
Believe in his promises.
Chochote kinachokuja kisikutishe ukakata tamaa, ukafa moyo, ukafa roho, ukawa umevunjika moyo, ukadhani Mungu amekuangusha.
Whatever comes your way, let not terrify you and to give up and be disheartened and be dispirited and you be so discouraged. You think God has just left you.
Hapana, Mungu yeye ni mwaminifu.
No. God is faithful.
Yeye ni mwaminifu na hujionyesha ni mwenye nguvu wakati wa matatizo,
He's a faithful God. And he showed himself powerful at a time of trouble.
na huwachagua watumishi wake kutoka kwenye tanuru ya mateso ili uthibitike unafaa kwa ajili yake.
And he chose his servants from the place of torment to confirm you are worthy for his service.
Kuna wakati utapitishwa kwenye karibu ya moto.
You pass in fire sometimes.
Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo.
That is how God is.
Sasa wewe usi unavunjika moyo, jambo liwe kubwa liwe dogo, halimshindi Mungu wako aliyeko ndani yako.
Don't be discouraged. Something big or small is not huge unto God.
Simama katika imani na Mungu atakushindia.
Stand in faith, and God is going to overcome it for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndivyo ilivyokuwa.
That is how it was.
Hata yule mfalme alivyorudi nyumbani kwake, watoto wake wenyewe wakamwinukia wakamuua.
Even that king, when he returned back home, his own children, they raised against him and they killed him.
Usicheze na Mungu.
Don't play with God.
Njia zake sio kama njia zetu.
His ways are not our ways.
Unajua huu ulikuwa ni ufalme unaotisha Israel.
It was a terrifying kingdom.
Namna gani ataumaliza?
How he's going to consume it all.
Ilikuwa ni kwa namna hiyo. Waje watukane taifa, waje wamtukane na Mungu, halafu Mungu ashughulike.
Let them come and abuse the nation. They abuse God. Then God is going to deal with them.
Ila akitukanwa Mungu halafu wewe usishughulike, hashughuliki.
He will not deal if you not do anything.
Lakini ukishughulika.
If you do something, how did he do it?
Na Hezekia alishughulikaje? Kwa kwenda katika nyumba ya Bwana na kumlilia Mungu.
He went back to the house of God and he cried unto the Lord.
Isaya nabii akatumwa kwake.
Isaiah the prophet, he was sent to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiogope anayeinuka kinyume na wewe.
Fear not is raising against you.
Wakati wewe uko kwenye mapenzi ya Mungu, anainuka kwa ajili ya anguko lake yeye mwenyewe.
When you're in the will of God, he's doing so for their own fallings.
So fear not.
Siogope.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hezekia akaumwa yeye mwenyewe, akawa mgonjwa, ugonjwa usio na dawa.
Hezekiah himself got sick. He was really sick. An incurable disease.
Inawezekana kwa sasa maybe he was cancerous
Maybe by now, labda alikuwa na saratani.
because the Bible says alikuwa na kidonda kisichopona.
Maana Biblia inatuambia he had an incurable wound.
Nabii wa Bwana akatumwa, nenda kamwambie Hezekia
The prophet of God was sent to him. Go and tell Hezekiah, he shall not get out of this bed.
hatapona, atengeneze mambo ya nyumbani mwake.
Let him put things of his house straight.
Inawezekana wewe sio nabii wa Bwana atakuja, lakini ulivyoenda kwa ajili ya kuangalia afya yako, ukaambiwa ugonjwa ulionao hutapona, hauna afya, hauna utiba.
Maybe God will not come. When you go and check for your health, you are told what you have, you will not get well. It's an incurable disease.
Ingawaje madaktari wetu huko Afrika, Tanzania especially, huwa hawasemi waziwazi kila kitu.
Doctors here in Tanzania, they don't speak things openly.
Yaani nataka nikwambie hivyo, unavyoenda hospitali usidhani wanakuambia kila kitu.
When you go to the hospital, don't think they tell you everything.
Sijui ndio wameambiwa wasio wanasema, ila kwa wenzetu unaambiwa kabisa, kwa ugonjwa huu miezi 3 tu utakuwa hai.
I think that's how they've been told to do, but they tell you everything. With this disease, you only have 3 months to live. You'll be alive.
Kwa ugonjwa huu ni mwaka huu tu.
You'll only be alive 1 year.
Na wanachokuambia ni kweli.
What they say is true.
Lakini hapa anaweza kaa nakwambia sasa una hela na dawa unazopewa kumbe ni paracetamol.
You see, with what they're given, they're only giving you paracetamol.
Inaweza siwe paracetamol, kumbe ni painkiller tu.
Maybe they're only giving you painkillers.
Wanangoja siku utakayokufa.
They wait for the day you're going to die.
Hawakwambii unakufa.
They don't tell you that you're going to die.
Ndio shida ya madaktari wetu.
That's the problem with our doctors here.
Binti yangu usijali. Hapa tuko kwenye kuhubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Binti yangu ambaye ni daktari yuko hapa, anaweza kadhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa Hezekia aliambiwa huishi, unakufa.
Now Hezekiah, he was told you're not going to live. You're going to die.
Lakini Hezekia aliamini, he remembered God's promises.
But Hezekiah alikumbuka ahadi za Mungu.
He trusted in God's plan.
Akaamini mpango wa Mungu.
He refocused on God's character.
Akaelekeza macho kwenye tabia za Mungu.
And he sought God in prayer.
Akamtafuta Mungu katika maombi.
Baada ya kusikia tu hiyo taarifa, akageukia ukutani.
After hearing the report, he turned to his wall.
He prayed.
Naye akaomba.
Hakuvunjika moyo na kusema oh, yani ila alimkumbusha Mungu, elewa, sijatembea kwenye mambo ya kijinga kama wafalme walionitangulia.
He just reminded God, I have not moved in funny, funny ways.
Mimi nimekuwa mwaminifu kwenye ufalme wako na wewe umeahidi.
I've been faithful in your kingdom, and you have promised.
Akaendelea kumwambia Mungu na Mungu akakumbuka.
And he told God, and God remembered.
Isaya kabla hajafika mbali, hata hajaondoka kwenye maeneo ya ikulu, sauti ya Bwana ikarudi.
Before Isaiah reaching far, he did not leave the premises of the White House. The voice of God came back to him.
Malaika wa Bwana akamtuma, rudi kamwambia Hezekia hata kufa mpaka miaka 15 ipite.
The angel sent him, go and tell Hezekiah, he shall not die until 15 more years.
Nimempa.
I have given him the year.
Unaona?
You see?
So you can turn your discouragement
Unaweza kugeuza kukatisha tamaa kwako
and be encouraged.
na ukajitia nguvu.
Ujumbe wangu unasema hivi,
My message says
kuna kitu kinaitwa kukata tamaa,
there's something called discouragement, but there's a person or environment or things.
lakini kuna mtu au mazingira au mambo yanakukatisha tamaa,
They make you give up.
na hayo mambo hayatakosa kuweko, ila wewe chagua kuyashinda
These things cannot fail to be there. Choose to overcome them.
kwa hizi kanuni nilizoeleza nne.
By the principle I'm telling you right now,
Kwa neema ya Bwana tukipata nafasi tutazungumza tena,
we'll speak more by the grace of God.
lakini leo
But for today,
elewa, unatakiwa kutumaini mpango wa Mungu na kuuamini.
understand. Hope in the plan of God and trust
Unatakiwa macho yako yaangalie tabia ya Mungu alivyo.
your eyes to look upon the character of God.
Mungu hawezi akamtendea yule akaacha kutendea wewe.
God can't do for that and live to do it for you.
Kama kwenye Biblia kuna namna Mungu alifanya, hawezi kuacha kufanya kwako.
If in the Bible there's a way God did it, he cannot fail to do it to you.
Kumbuka pendo la Mungu lisilo na mipaka.
Remember the love of God, which has no limit.
Kumbuka uweza wake usio na mipaka.
Remember his power, which has no limit.
Kumbuka hekima yake iliyo ya ajabu.
Remember his wisdom, which is very astonishing.
Lakini mtafute Mungu kwa maombi.
But seek God through prayer.
Mungu hawezi kushindwa kubadilisha huyo mume wako.
You cannot fail to change your husband or to change your wife, or to speak with your boss.
Mungu hawezi kushindwa kubadilisha huyo mke wako. Mungu hawezi kushindwa kusema na bosi wako. Mungu hawezi kushindwa kubadilisha hali unayoiona.
He can't fail to change what you see.
Usio unachukua hatua za kibinadamu, unakuwa mwepesi kuchukua hatua za kijinga, kwa sababu wewe una akili ya Kristo.
Don't take these carnal principles. You take funny, funny things because you have a mind of Christ.
Usitafsiri mambo kama mwanadamu.
Don't translate things like a man.
Kulikuwa na mfalme, yeye mwenyewe ndiye alianzisha vita,
There was a king. He himself started war.
halafu anawaambia wenzake, kwa sababu mambo ni magumu, Mungu ametuleta tuje kufia hapa.
And he's telling others, because things are hard, God brought us here to come and die.
Jinga kabisa. Sasa kama ulikuwa unajua hivyo, ulituleta hapa kwa nini?
Flesh. Why did you bring us here?
Kwa sababu mtu aliyerudi nyuma ana akili za kurudi nyuma, hana akili za kujua uweza wa Mungu.
A backsliding person has a backsliding mind. They have not the mind of knowing the power of God.
Kwa hiyo wakati mwingine unasikiliza tu mazungumzo ya mtu, unaelewa huyu anaongea kutoka kwenye upande wa kurudi nyuma.
Just listen to, you understand? Speaking from backsliding point.
Tengeneza namna mazungumzo ya hame.
Find a way to change the conversation.
Si una akili, unabadilisha tu mazungumzo.
Just change that conversation.
Yabadilishe mazungumzo.
Change the conversation.
Nenda kwenye mambo mengine.
Go to other things.
Lakini unashindwa, mwambie tu samahani, nilikuwa na haraka kuna mahali, ili umwache.
But you fail. You know, I'm rushing. I am going somewhere so you can leave them.
Kwa sababu wakati mwingine unavyoruhusu maneno yakae moyoni mwako yanakuharibu.
Because sometimes, you love these words to stay in your heart. They are even destroying you.
Mtu akikwambia jambo baya kumhusu mtu, ukionana na yule mtu, hata kama ulikuwa unaambiwa uongo, utamwangalia tofauti na ulivyomwangalia jana.
Sometimes something bad about a person. When you meet these people, even if this is a lie, you just look at them in a different eye.
So usipende sana maneno ya watu,
It's like hearing these funny, funny stories.
ni hatari kwa nafsi yako.
They are dangerous for your soul.
Kwa hiyo yatafsiri mambo kwa akili ya roho,
Translate by a spirit mind.
kwa akili ya mtu anayemjua Mungu, sio mtu aliyerudi nyuma.
A person who really knows it's God, but not a backsliding person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You may now stand.
Tunaweza tu kusimama sasa.
Hallelujah.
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 At least I believe you have understood.
Angalau naamini kwamba kuna kitu umeelewa leo.
Use this in your marriage.
Tumia hii katika ndoa yako.
Use this as you raise children.
Tumia hii ukiwa unalea watoto wako.
Use this in your career, huko maofisini.
Hata even in your office.
Litumie jambo hili katika mahusiano yako na watu wengine.
Use it in a relationship with you and other people.
Litumie jambo hili katika huduma.
Use it in ministry.
Kinachowafanya watu wanahama Calvary, kesho Pefa, kesho Roma, kesho Lutherani, kesho Kitumbua Fellowship International.
I make others they shift from Calvary, tomorrow in Pefa, tomorrow in Roma, tomorrow in Lutheran.
Ni kukata tamaa tu.
It is just discouragement.
Na hiyo kitu usipokuwa mwangalifu itakufuata.
If you're not careful, it will follow you wherever you go.
Itakufuata.
It will pursue wherever you go.
Business pia.
What kwenye biashara pia.
Sio kila mara unapoanza kitu au hata unavyoendelea mambo yatakuwa vile unavyotarajia.
Every time you start something or you keep on doing it, things will be how you expect.
Mungu ameweka mwanadamu aweze kusimama mwenyewe na kushinda yanayomjia.
God has kept a man to stand on his own and to overcome what comes to him.
Ukiwa mwepesi wa kupelekwa na upepo wa unayoyaona, wa unayosemewa, wa yale yanayotendeka, na kuambia hivi, wewe hautaishi miaka miwili mbele.
When you are quick to be taken away by the wind of what you see, of what is spoken of, what is being done, you will not live 2 years more.
Unaweza ukawa hai lakini ulishakata tamaa.
You can be alive. You discouraged.
Na mtu aliyekata tamaa ni sawa na mtu aliyekufa.
It's like a dead person.
Huna maono ya mbele, huna uhakika wa chochote mbele yako.
You have no vision. You're not sure of anything.
You are like a cabbage.
Upo kama cabbage tu.
You do nothing.
Utafanya chochote.
Lakini mimi nataka nikwambie umeokoka.
I want to say you are saved.
Kuna mpango wa Mungu maishani mwako, na Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe, na liko neno la Mungu maishani mwako.
There's a plan of God in your life, and His Spirit is with you. There is a word of God.
Mme wako aseme afanye yanayokuvunja moyo, wewe ukati tamaa.
Your habit to do or say. What discouraged, don't give up.
Wanao wawe vile usivyotaka, bado wewe ukati tamaa.
They don't want to be. Don't give up.
Kanisani kuwe na mambo, bado wewe ukati tamaa, kwa maana wewe ndiye chanzo cha chochote chema katika maisha yako, na furaha yako haitegemei mtu.
In church they think, still don't give up. Because you're the source of all goodness in your life. You do not depend on anyone.
Unaanza mwenyewe kutengeneza furaha yako mwenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You began yourself to make your own happiness. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your hands.
Hebu sema maneno haya: Ee Mungu Baba, siku nilipokata tamaa naikumbuka, naomba unisamehe.
The day that I gave, I remember. Please forgive me.
Nilisahau wema wako, nilisahau ukuu wako, nilisahau uweza wako, naomba unisamehe.
I forgot I forgot forgot your power. Forgive me.
Nilijali waliosema watu, nilijali yanayotokea, nilijali hali ya kukosa pesa, nikavunjika moyo.
I was caring what you were saying. I cared what happened. I cared not having money. And I was discouraged.
Baba, unitie nguvu.
Father, encourage me.
Najua wewe unanitegemea duniani.
I know you are depending me on earth.
Nisipokata tamaa, nitakuwa chombo cha wewe kunitumia, ili makusudi yako, ili mapenzi yako yatimie duniani.
If I don't give up, I'll be a vessel for you to use so as your purpose, that your will can be done on earth.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Randore. Fungua kinywa chako umshukuru Mungu kwa ajili ya sauti ya Mungu ambaye imenena nasi katika asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako mwambie Mungu asante. Yeye hulituma neno lake lipate kututoa katika maangamizi. Hulituma neno lake kwa ajili ya kwamba tupate kupona. Katika asubuhi ya leo neno la Bwana limetumwa kwetu. Hebu mshukuru Mungu kama umesikia sauti ya Mungu imenena na maisha yako. Inawezekana ulikuwa katika hali ya kukata tamaa. Mtumishi wa Mungu amesema wakati anafundisha ya kwamba kukata tamaa ni silaha ambayo ni ya muhimu sana kwa shetani, na katika silaha ambazo anazihifadhi kwa umakini, pamoja ya kwamba ni silaha kuukuu, pamoja na kwamba ni silaha iliyochakaa, ni kukata tamaa. Maana anajua ya kwamba anaweza kutumia silaha zote, lakini silaha hii ya kukata tamaa kwake ni silaha kubwa, ni silaha yenye uwezo mkubwa ya kumwangusha mtu wa Mungu. Ikiwa umesikia sauti ya Mungu imenena na maisha yako, basi mshukuru Mungu, kwa sababu leo tumepewa kanuni za kushinda kukatishwa tamaa, na hizo ndizo ambazo tunatakiwa kusimama nazo. Hilo ndilo neno la Mungu. Rakantariabasika, randoriabasika. Hebu mshukuru Mungu. Rakantariabasaka maraba, randoria.